Penzi la Hamisa Mobetto na mtu ambaye anadhaniwa na wengi sana kwamba anatoka kimapenzi na mwanadada huyo ambaye aliwahi kuwa na mahusiano na Chibu Dangote Simba kutoka mbuga ya Tandale, nazungumzia Diamond Platnumz. Sasa kabla sijafika mbali na kukaribisha mpenzi mtazamaji wangu uweze kusubscribe. Ni kwamba mwanadada Hamisa Mobetto amezidi kuzua gumzo kubwa sana katika mitandao ya kijamii hasa huko Instagram, ambapo tunaona jinsi ambavyo akivaa shati ambalo linaonekana alivaa tajiri ambaye na kwa jina la Vunja Bei, Fred Vunja Bei, ambaye ni mfanyabiashara wa nguo ambaye tunaona siku za karibuni amekuwa akihusishwa kutoka kimapenzi na mwanadada Hamisa Mobetto. Sasa bwana, story kamili ni kwamba nimeweza kuipata katika mitandao ya kijamii ambapo tunaona Hamisa Mobetto akiwa amevaa shati ambalo lile lile ambalo alikuwa amevaa Fred Vunja Bei. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza kwamba je, ni kweli watu wamekuwa bado hawaamini kama Fred Vunja Bei pamoja na Hamisa Mobetto wanatoka kimahusiano, ingawa kila mtu anamuita mwenzake shemeji, na tunaona kabisa hata katika event kadhaa ikiwemo birthday tunaona Fred akasema kwamba happy birthday shemeji yangu, au sio? Kwa akasema wewe unaniita shemeji kwa nani? Akasema kama tulivyokubaliana. Maanake kuna mchezo ambao unaendelea baina ya Hamisa Mobetto pamoja na tajiri mtoto uwaga wanamuita Ginimbi wa Bongo. Sasa je, bwana akavujisha siri, au si? Alipovujisha siri akasema kwamba nimeyapenda haya mashati na kuweka emoji za upendo. Sasa maanake ni kwamba haya mashati sio kwamba ni mashati mawili tofauti, hapana. Hilo ni shati moja ambalo Fred amevaa, alafu mtoto mzuri Hamisa Mobetto, mtoto mwenye figa yake matata, kiuno nyigu, akiwa amevaa shati lile lile ambalo alikuwa amevaa mtu mzima Fred Vunja Bei ambaye wengi tunapenda kumuita Ginimbi. Sasa bwana, ngoma ikawa nzito, ngoma ikawa mbichi, watu wakaweza kuchukua simu zao na kuweza kucomment hapa, ambapo mmoja akaja kusema kwamba ila Jay kweli umetisha. Akasema kila ulichopenda sio mashati, Jay twakujua. Akasema kwa mtazamo wangu hata Freddy ni kicheche, but it seems the guy is in love with Misa, kwamba huyu jamaa ni kicheche, yani Freddy ni kicheche, lakini bado inaonekana anampenda sana Hamisa. Na mwingine akisema yanapatikana Vunja Bei, Vunja Mobe Shop Arusha. Mwingine wanafanya biashara pamoja wajasiriamali, afa kwa emoji za upendo, manake licha ya kufanya biashara pamoja na upendo pia na pia upo. Mwingine na kwa namna Mama Diamond ampenda Mobetto, ataenda na yeye avae boxer ya Uncle Shamte ili amlipizie, au sio? Haya bwana, wewe utakuwa ni utani. Mwingine leo nimekuwa wa kwanza kwa comment. Haya bwana, tunashukuru. Mwingine akisema yani ni mazuri tena yanavutia sana. Mwingine akisema Hamisa atatufanya hadi wengine tuanze gym, au sio? Mwingine akasema shikamoo mkuu, umetisha sana. Yani kwa jinsi ambavyo tunaona Hamisa Mobetto akizidi kuonyesha kwamba dhahiri shairi kabisa kwamba mambo yamezidi kuwa mazuri. Lakini sasa hapa juzi juzi tuweza kuvujisha siri kwamba alitakiwa olewe, lakini corona ikaingilia, lakini kila anataka kuolewa basi corona inaingia. Lakini kumbe bwana Majizo alikuwa anaoa na aliolewa ni Elizabeth Michael. Mwingine sema timu kufichwa fichwa sijui kuna kasoro gani maskini. Maana yake Hamisa Mobetto inasemekana kwamba ndiye mwanadada anayeongoza Bongo kwa kufichwa fichwa, yani mahusiano yake yamekuwa ya kufichwa sana, amekuwa haonyeshwagi sana hadharani. Mwingine akasema kwamba hiyo imenoga sana, matukio mengi mwaka huu, wasanii waache kutoa nyimbo wanaishia kudhalilika. Hamisa naomba uzae team Too Much Money iongezeke, au sio? Aweze kumpatia mtoto Too Much Money. Azona kwamba alikuwa na Majizo akapata mtoto wa kike na akaja kwa Diamond tukamwona amepata mtoto Prince Dylan, lakini sasa hivi inasemekana kwamba yuko mbioni kumzalia mtu mzima mwenye lebo yake ya Too Much Money. Ukisikia nyimbo ambazo mwanzoni inasikika Too Much Money, hiyo ni local label ya Too Much Money ambayo inamilikiwa na mtu mzima Vunja Bei. Kwa unaona kabisa mwanadada huyu anagonga pale pale ambako kwenye pesa, usio Majizo bosi wa EFM, Diamond ni bosi wa WCB, lakini pia tunaona Majizo nani huyu Fred Vunjabei, naye pia ana record label yake Too Much Money, lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa wa nguo. Kwa hiyo yapi maoni yako kwa muonekano wa haya mashati? Je, unahisi kabisa kwamba hapa kutakuwa na connectivity yoyote au yani ule muunganiko wote baina ya Hamisa Mobetto pamoja na Fred Vunjabei? Kwa hiyo timu kuficha fichwa sijui inakuwaje. Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu ili uende kuwa subscribe ili kuwa karibu na kupata notification zote za wasanii ninazodondosha hapa ndani ya chaneli hii ya Mtoto Media. Ndio tunaanza kuwasha moto.